Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Baada ya Young Africans kumtambulisha Makudubela kama ndiye mlisi wa jezi iliyokuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah Fei Toto, wengi walidhani ya kwamba huu ndio utakuwa usajili wa mwisho kwa Young Africans. Jibu ni hapana, bado usajili ndani ya Young Africans unaendelea, na hayo yamethibitishwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe, ambapo ameeleza ya kwamba vyuma vinaendelea kushushwa, wanajangwani wakae mkao wa kula, siku ya leo haipiti bila ya kushusha chuma kingine. Baada ya mazungumzo ya siku moja jijini Dar es Salaam, nyota wa Marumo Gallants Makudubela alimaarufu kama Skudu amefikia makubaliano ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia Young Africans. Winga huyo anayetumia hasa mguu wa kushoto alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu walioifikisha Marumo hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, ambayo walipoteza dhidi ya Young Africans kwa kichapo cha mabao 4-1 katika mechi mbili baina yao. Young Africans walianza kupiga hesabu za kumsajili mara baada ya kumwona katika mechi hizo mbili kabla ya leo kukamilisha usajili wake, akitarajiwa kufanya makubwa ndani ya Young Africans akiwa na jezi iliyokuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah. Taarifa kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba Skudu alikuwa anatarajiwa kupewa jezi namba 6 ambayo iliachwa wazi na kiungo wa zamani wa Young Africans Feisal Salum Abdallah Fei Toto aliyeuzwa kwenda Azam FC. Skudu alitua nchini jana usiku ambapo tayari ametambulishwa kama mchezaji mlisi wa jezi namba 6. Winga huyo anaweka rekodi ndani ya Young Africans ya kuwa mchezaji wa kwanza raia wa Afrika Kusini kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la Azam. Usajili huo unaifanya Young hadi sasa kufikia idadi ya wachezaji watano wapya iliyowanasa katika dirisha hili kubwa la usajili. Yanga tayari imeshafanikisha kumsajili Nickson Kibabage, Gift Fred, kiungo Jonas Mkude, winga wa kulia Maxi Nzengeli na sasa ni Skudu. Mambo ni mazito kwelikweli. Kama una kumbukumbu vizuri, kuna video iliyokuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi akiwa anachola picha ya mchezaji, na hapo ndipo wanajangwani wengi walibaini ya kwamba Rais Hersi ana kipaji kikubwa cha kuchora, na huyo ndiye aliyedhaniwa kwamba mchezaji atakayetambulishwa siku ya jana. Majibu ni hapana, si mchezaji ambaye alitambulishwa siku ya jana. Na mchoro ambao aliuchora Engineer Hersi ukiutizama kwa makini na ukilinganisha na sura ya Makabi Lilepo una mechi kwa asilimia 99, na hivyo kwa kauli ya Ally Kamwe ya kwamba bado Young Africans inaendelea kutambulisha wachezaji, na siku ya leo kuna mchezaji atatambulishwa ndani ya Young Africans. Picha imeanza kuleta matokeo ni kwamba Makabi Lilepo ndiye mchezaji atakayekuwa wa mwisho kutambulishwa na Young Africans siku ya leo. Una maoni gani kuhusiana na utambulisho huo ambao umefanyika kwa Skudu, lakini pia kile ambacho wanajangwani wanakitarajia kutambulishwa kwa Makabi Lilepo ndani ya Young Africans? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Baada ya Young Africans kumtambulisha Makudubela kama ndiye mlisi wa jezi iliyokuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah Fei Toto, wengi walidhani ya kwamba huu ndio Utakuwa usajili wa mwisho kwa Young Africans? Jibu ni hapana, bado usajili ndani ya Young Africans unaendelea, na hayo yamethibitishwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe, ambapo ameeleza ya kwamba vyuma vinaendelea kushushwa, wanajangwani wakae mkao wa kula, siku ya leo haipiti bila ya kushusha chuma kingine. Baada ya mazungumzo ya siku moja jijini Dar es Salaam, nyota wa Marumo Gallants Makudubela alimaarufu kama Skudu amefikia makubaliano ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia Young Africans. Winga huyo anayetumia hasa mguu wa kushoto alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu walioifikisha Marumo hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, ambayo walipoteza dhidi ya Young Africans kwa kichapo cha mabao 4-1 katika mechi mbili baina yao. Young Africans walianza kupiga hesabu za kumsajili mara baada ya kumwona katika mechi hizo mbili kabla ya leo kukamilisha usajili wake, akitarajiwa kufanya makubwa ndani ya Young Africans akiwa na jezi iliyokuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdalla. Taarifa kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba Skudu alikuwa anatarajiwa kupewa jezi namba 6 ambayo iliachwa wazi na kiungo wa zamani wa Young Africans Feisal Salum Abdalla Fei Toto aliyeuzwa kwenda Azam FC. Skudu alitua nchini jana usiku ambapo tayari ametambulishwa kama mchezaji mlisi wa jezi namba 6. Winga huyo anaweka rekodi ndani ya Young Africans ya kuwa mchezaji wa kwanza raia wa Afrika Kusini kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la Azam. Usajili huo unaifanya Young hadi sasa kufikia idadi ya wachezaji watano wapya iliyowanasa katika dirisha hili kubwa la usajili. Yanga tayari imeshafanikisha kumsajili Nickson Kibabage, Gift Fred, kiungo Jonas Mkude, winga wa kulia Maxi Nzengeli na sasa ni Skudu. Mambo ni mazito kwelikweli. Kama una kumbukumbu vizuri, kuna video iliyokuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi akiwa anachola picha ya mchezaji, na hapo ndipo wanajangwani wengi walibaini ya kwamba Rais Hersi ana kipaji kikubwa cha kuchora, na huyo ndiye aliyedhaniwa kwamba mchezaji atakayetambulishwa siku ya jana. Majibu ni hapana, si mchezaji ambaye alitambulishwa siku ya jana. Na mchoro ambao aliuchora Engineer Hersi ukiutizama kwa makini na ukilinganisha na sura ya Makabi Lilepo una mechi kwa 99% na